Ambaye ameandaliwa kwa ajili yenu nyinyi. Binadamu anapotaka kufariki anaona vitu vinne ambaye waliokuwa ubavuni mwake hawaoni, wale ambaye wako hai hawaoni wala hawajawahi kuona. Lakini huyu ambaye anayetaka kufariki anaona vitu vinne ambaye wengine hawaoni. Kwanza anamuona malakal maut kwa sura yake ambaye hajawahi kumuona maisha yake. Anamuona malakal maut, kisha anaipata uchungu wa mauti ambaye hajawahi kuipata katika maisha yake. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema, ala inna lilmauti la sakarat, hakika mauti ina uchungu. Huyu ni mtume wa Mungu analia wakati anapokufa, anamwambia Bi Aisha, wallahi mauti ina uchungu. Huyu ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu analia wakati wa kufa kwake. Mimi na wewe uchungu wa mauti wetu itakuwaje ikiwa hali ya mtume ilikuwa ni namna hii? Na jambo la tatu, anaoneshwa mahali anapokwenda. Akiwa ni mtu mwema, basi anaoneshwa pepo yake na hajaondoka duniani, na akiwa ni mtu mwovu, basi anaoneshwa mahali pabaya anapokwenda. Na Mwenyezi Mungu ameyathibitisha haya kwenye Qur'ani aliposema ya kwamba innal ladhina, anasema kwamba hakika wale ambao wamemtii Mola wao na wakafata maamrisho yake, siku ya kufa kwao, tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, wale ambao walisema Mungu wetu ndio Mungu peke yake ambaye ni Allah, kisha wakaungama. Kuungama maana yake wakafata maamrisho ya Mungu wao, basi siku ya kufa kwao tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanawateremkia wanawaambia wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Kwanza wanapewa bishara na kuoneshwa ile pepo ambaye anayekwenda yeye, kisha anaambiwa wala takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun. Wanapewa bishara, usihuzunike bwana, wala usiwe na hofu, wewe ni mtu mwema na unakwenda mahali pazuri. Lakini akiwa ni mtu muovu, siku ya kufa kwake Mwenyezi Mungu anasema kalla idha balaghati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu alfiraq. Itakuwaje siku ya siku, siku ambayo roho ya binadamu itakapofika kwenye mishipa ya matulanga, kwenye mishipa ya shingo hapa, jugular veins, kwenye koo yake. Kisha malaika wamemzunguka, malaika wale wanagombana, kila mmoja hataki kumshika roho yake iliyokuwa chafu huyu. Kisha wanaulizana wale malaika, man raq, ni nani ambaye atakayetoa roho yake chafu huyu? Na hii ni ishara tosha kwamba huyu mtu anaelekea mahali gani. Lakini sisi sote tuko hai, hatuyaoni hayo. Ndo mwisho anapotolewa roho yake, kitu cha mwisho ambaye anaiona na aliwahi kuiona katika maisha yake alipoumbwa, anaiona roho. Roho, Mtume anasema inapotoka, tabi'ahu albasar, macho inaifata na inaifata ikiangalia mahali inapokwenda. Na hii roho hakuna mwenye kuijua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, wanakuuliza ya Muhammad kuhusiana na roho ya binadamu ni kitu gani hii? Sema roho imo katika amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu peke yake ndo ambaye anaijua roho ni kitu gani. Na hii ndo uhai wa binadamu, ndo kitu cha kwanza ambaye cha mwisho ambaye alipuliziwa binadamu wakati akiumbwa, na ndo cha mwanzo ambaye itakayetolewa wakati anapokufa yeye. La haula wala quwwata illa billah. Idha nazala bina malaka almauti liqabdi arwahina, wallahi itakuwaje siku ya siku, siku ambaye malaka almaut atakapoipasua mawingu akawa anakuja rasmi kwa sababu yako wewe. Ushawahi kukumbuka hata siku moja hali yangu itakuwaje? Mimi nitakuwa niko tayari ama bado? Nitakuwa nimeshatubia ama bado? Nitakuwa ndani ya taa ama nitakuwa ndani ya maasi? La haula wala quwwata illa billah. Idha udkhilna quburana ma'a amalina, itakuwaje siku ya siku, siku ambayo Waislamu watakaponibeba kwenye jeneza wananipeleka makaburini, mimi nitakapozikwa, hii kaburi itakuwa ni chumba moja katika vyumba peponi au itakuwa ni shimo moja katika mashimo ya motoni? Haya ndio maswali ambayo Muislamu anafaa kujiuliza kila wakati.
Ndio Saidina Umar akasema, kafa bilmauti waidhan, inatosha mauti kuwa ni mawaidha. Haya maneno yote ambayo tunayaongea mengine ilikuwa hapana haja, lau watu wangelizingatia haya kwamba iko siku mimi na wewe itafika nafasi yetu. Ndio Saidina Umar anasema kila siku mnasikia fulani amekufa, fulani amekufa, fulani amekufa, leo amekufa mzee Hassan, lakini iko siku mtakuja kusikia Saidina Umar amekufa, na iko siku utakuja kutajwa jina yako wewe. Wewe ndo ambao utakayekuwa unatajwa mtaani kwamba fulani ameondoka, tuneni tukatoe pole, tutamzika vipi, tutamwandaa namna gani maiti yake. Haya ndo mambo ambayo kila mmoja wetu anatakana ajiandae kwa ajili yake. Na hii mauti haina sababu maalum, usije ukahadaika labda mpaka uwe mgonjwa ama upate ajali, hali yoyote ile. Kuna wangapi leo wamekufa katika hali nzuri tu, hata si wagonjwa. Mjomba wangu mimi alikufa kwenye kitanda akiwa amelala sasa za usiku, malakal maut anamngojea kwenye kitanda, yeye mwenyewe hana habari. Haina sababu maalum wala haina wakati maalum. Usije ukahadaika labda mauti inamshika mtu wakati wa alfajiri, labda usiku au magharibi ama alasiri. Haina wakati maalum, wakati wowote, time yoyote unaweza ukatembelewa na huyu mgeni. Mauti haina mahala maalum kwamba labda watu wanakufa katika majumba yao, wengine wanakufa mahospitalini, wengine wanakufa mabarabarani. Hakuna mahala maalum, mahali popote, sehemu yoyote mauti inaweza kufika wewe. Na mauti haina umri maalum, usije ukahadaika jamani, kwamba mimi bado ni kijana mdogo, mimi nina nguvu, mimi bado sina zile sababu za mtu kufa, mimi ni mzima wa afya. Ukipimwa wewe ni mtu ambao unafanya mazoezi na ni ya gym, unajiona hii itanipa nguvu ya kuendelea kuishi. Haina umri maalum jamani, wewe uwe katika umri yoyote ile, pata kujua huyu mgeni atakutembelea. Na mgeni huyu ameshapewa tayari maagizo, hataki mambo mengine, yeye anakuja kuchukua tu. Na ndugu Waislamu, kama alivyowahi kusema Abu Dharr al-Ghifari radhiallahu anhu, kuna siku moja anawaambia masahaba, mimi napenda vitu vitatu jamani. Mimi napenda kuwa na njaa, na napenda kuwa mgonjwa, na napenda kufa. Subhanallah, nani leo anapenda vitu kama hivi? Angalia, masahaba ni watu walikuwa na akili ya ajabu, kwa sababu mwalimu wao alikuwa ni profesa wa maprofesa ambaye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio unakuta watu kama masahaba wanaongea maneno ambayo watu wengine hawawezi kuongea. Na maisha ilivyoendelea leo na .com system na makompyuta na kila aina ya miradi ambayo unaziona duniani leo, hawawezi kuwafikia chembe ya masahaba, akili ambayo walikuwa nayo. Leo tukimuuliza mmoja wetu, nani ambaye anapenda kuwa na njaa hapa? Nani ambaye anapenda kuwa mgonjwa? Nani ambaye yuko tayari kufa leo? Lakini angalia huyu sahaba anasema, mimi napenda kuwa na njaa na napenda kuwa mgonjwa na napenda kufa. Alipoulizwa, hebu tueleze ni vipi haya, hebu tuchambulie haya mambo, akasema, bwana, mimi napenda kuwa na njaa kwa sababu nikiwa na njaa nakuwa mtiifu kwa Mola wangu. Angalia hasatan tukiwa katika mwezi wa Ramadhani au mtu akiwa amefunga saumu, namna anavyomtii Mola wake. Tunamkaribia Mwenyezi Mungu, tunamtii Mwenyezi Mungu subhanallah. Watu wanafanya zile zote ambayo itakana kufanywa, tumeacha maasia yote. Kinyume na labda watu wanapokula wanashiba. Baadhi ya watu subhanallah, akishashiba yeye anafikiria kwenda kumaasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna baadhi ya maasi haifanywi ikiwa mtu ana njaa. Mzinifu hawezi kuzini akiwa na njaa, lazima ashibe mwanzo. Anatumia riziki ya Mungu alafu anakwenda kumwasia naye Mwenyezi Mungu. Mtafunaji miraa hawezi kutafuna miraa akiwa na njaa. Mlevi hawezi kunywa pombe akiwa na njaa. Yaani mtu anaitumia riziki ya Mungu, neema ya Mungu, alafu anamuasia naye Mwenyezi Mungu. Ni hatari iliyoje hiyo. Aliposema kwamba bana, mimi napenda kuwa na njaa, ni kwamba mimi ninapokuwa na njaa nakuwa mtiifu kwa Mola wangu. Na mimi napenda kuwa mgonjwa kwa sababu nikiwa mgonjwa mimi nafutiwa madhambi yangu. Jamani, angalia maswahaba walivyokuwa. Mtume sallam anasema katika hadithi katika Sahih Muslim kwamba mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yake, yanadondoka kutoka katika mwili wake kama inavyodondoka matawi kutoka juu ya mti. Wewe huna habari. Almaradhu yaghfiru dhunuba wa yutahhiru almaridha, maradhi inamfutia madhambi yule mgonjwa na inamsafisha yule mgonjwa. Wewe unaona ni shari kwako wewe, kumbe katika njia nyingine Mungu anakusafisha wewe, huna habari. Aliposema kwamba mimi niko tayari kufa, napenda kufa sasa, ni kwamba nikifa nitakutana na Mola wangu. Angalia masahaba walivyokuwa wako tayari tayari Waislamu.
Sisi tuko wapi na watu kama hawa? Sisi tuko wapi leo? Wewe ukiambiwa, je, Muislamu leo ndo siku yako ya mwisho, uko tayari? Au utaanza kubabaika? Hakuna ambaye yuko tayari hapa. Sisi sote hapa tuambiwe tuandike leo kwa kupiga sign, mimi niko tayari baada ya siku 2 niondoke duniani. Nani ambaye atakayekubali miongoni mwetu? Lakini angalia masahaba namna walivyokuwa wamejiandaa, kila wakati wanajua hii kitu inaweza kuwafika. Kwa hivyo kila wakati wao wako tayari tayari. Wallahi Waislamu, takwimu zinaonesha kuna baadhi ya mandugu zetu Waislamu wanakufa katika hali mbaya sana. Tumekwenda makaburini hapa Kariakoo, katika sehemu ya kuoshea maiti kule Pangani. Wale ambao wanaosha maiti wale wanatuambia maneno ya kusikitisha sana. Wanasema kuna baadhi ya Waislamu miili yao, maiti yao inaletwa hapa katika hali mbaya sana, na wanatuambia si kwa sababu sisi tunataka kutoa aibu ya maiti wala tunataka kuadhirisha, hapana. Tunataka wala hatuwezi kuwaambieni majina yao ni kina nani, lakini tunawaambieni nyinyi kwa sababu nyinyi ndio ambao mnasimama mbele ya watu kila wakati juu ya mimbari ya Ijumaa, katika darsa msikitini, kila mahali, ili mpate kuwafikishia hawa Waislamu na kuwatahadharisha. Kuna baadhi ya Waislamu leo miili yao inaletwa hapa, mtu amekufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake. Wala haula wala quwwata illa billah. Wanasema bwana, wakati mwingine mtu bado mwili wake ni mbichi, ndio anaanza anza kufa, tunaifungua ile meno na mdomo, tunatoa, tuna flash ile miraa out. Lakini wakati mwingine mtu analetwa hapa, mwili wake umeshakauka, hata meno huwezi kuigusa, maana yake namna ilivyokuwa ngumu imeshikana, lakini unaziona zile cheche za miraa imetapaa kwenye mdomo wake. Kuna baadhi yetu wanasema katika Waislamu, wanawake zao na wazee wao na wa vijana wao, mtu amekufa mwili wake unaletwa hapa ananuka pombe. Wengine wamekufa ndani ya baa, ametolewa ndani ya baa, amekunywa pombe, amekufa hapo hapo. Wengine amekufa huku kondom imejaa ndani ya mfuko wake. Wala haula wala quwwata illa billah. Hata wiki iliyopita mwanamuziki mmoja katika nchi ya Tanzania, Muislamu, anakufa huku anacheza mziki. Wallahi hatuwezi kumhukumu mtu, hukumu inabakia katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Wewe ni nani kumhukumu mtu? Aliokosewa ni Mungu hapa, si wewe. Hata uanze kumtolea mtu na kumpitishia hukumu, hapana, haikuhusu wewe bwana. Alokosewa ni Mungu na yeye peke yake ndo ambaye ana haki ya kumhukumu. Lakini wallahi tunaona alama za mwisho mbaya kwa baadhi ya mandugu zetu Waislamu. Hizi zinaitwa alamat suil khatima, alama za mwisho mbaya kwa mandugu zetu. Wallahi ndugu zetu Waislamu, sisi ambaye wengine wetu bado tunaikumbatia hii dunia, tumeshasahau. Hata unapoongelewa mambo ya mauti haya unachukia wewe, unawaambia watu jamani, mbona mnachafua hewa na maudhui kama haya? Hakuna maudhui mengine ya kuzungumzia jamani? Maana yake tunataka tutahadharishane Waislamu. Wewe toka leo umekula miraa miaka yote hii, imekusaidia nini katika maisha yako? Hauoni kwamba hii miraa inavunja uhusiano wako na Mungu wako, inahatarisha pepo yako na janna yako? Leo umelewa miaka yote, imekusaidia nini katika maisha yako? Ni Muislamu, umefanya ya kufanya mpaka leo hujaona tu. Leo kuna baadhi ya Waislamu, mtu miaka 30 iliyopita ni yule yule mpaka leo, tabia zake mbovu ni zile zile, matendo yake ni yale yale, mazungumzo yake machafu ni hiyo hiyo. Sasa mtu utabadilika lini Muislamu? Kama ukubadilika sasa hivi, na hii ni mawaidha tosha kwa huyu baba yetu amefariki, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mapema peponi. Namalizia hapa nikisema hivyo Waislamu, Muislamu yoyote kabla hajafanya maasi aina yote, na maasi ni mara mbili. Maasi maana yake ni mara mbili, aina mbili ya maasi. Maasi maana yake ni mtu kuacha wajibu, wajibu ambao unafaa kuyafanya ukaacha, hiyo ni maasi, na mtu kufanya alichokatazwa. Leo wengi wetu tunafikiria labda maasi ni mtu kuzini peke yake, kula riba, kusikiza mziki, kucheza kamari, kudanganya, kusengenya. Hiyo ni pati ya maasi, hiyo ni sehemu ya maasi. Lakini maasi vile vile ukiacha wajibu wako, leo haukuamka salati alfajiri, pata kujua kwamba hiyo ni katika madhambi makubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huenda akakuweka mahali pabaya kwa sababu ya kukosa alfajiri. Wajibu wako umeacha, imefika Ramadhani wewe hufungi. Hii ni wajibu, lazima uyafanye. Kwa hivyo kabla hujafanya maasi aina yoyote, kumbuka vitu vitano. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu anayaona yote yale ambayo unayafanya wewe. Wa ya'lamu kha'inatal a'yun wama tukhfi sudur. Mwenyezi Mungu anajua kilichofichika ndani ya nyoyo, anajua uhaini wa macho na kilichofichika ndani ya nyoyo. Mimi na wewe tunaweza kuwa tunatembea barabarani, mimi nikaangalia sehemu ambayo haifai kuangaliwa bila wewe ambaye mimi natembea na wewe usijue, lakini Mungu ashajua huyu ameangalia kwa malengo gani, alikuwa anakusudia nini. Mungu anajua na ndani ya moyo wako umeficha nini.
Kwa hivyo jambo la kwanza, pata kujua Mwenyezi Mungu anakuona. Jambo la pili, pata kujua malaika wanayarekodi yote ambayo unayafanya wewe. Nyingine yanarekodiwa kwenye kitabu, yanatiwa kwenye file, na nyingine yanatiwa kwenye video. Usije ukayaruka haya. Mwenyezi Mungu anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hajatamka mtu jambo lolote isipokuwa ubavuni mwake wa kulia kuna malaika anaitwa Raqib na kushotoni kuna malaika anaitwa Atid. Wanayaandika yale yote ambayo unayafanya wewe na kuyasema. Hivyo pata kujua malaika anayarekodi yote hayo. Na jambo la tatu, ni Muislamu, pata kujua kabla hujafanya maasi aina yote, iko siku utasimamishwa mbele ya Mungu na kuyajibu maswali yote haya. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo utasimamishwa wewe kama fulani na Mwenyezi Mungu atazungumza na wewe bila mkalimani, labda ufahamu lugha ya Mungu, itakana mtu akutafsiri, labda lawyer. Hakuna hiyo. Maneno ya Mungu utaifahamu katika lugha iliyokuwa sanifu kabisa. Atakuuliza moja baada ya nyingine. Ndio Mwenyezi Mungu anakula kiapo, anasema fa warabbik lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Wallahi, Mwenyezi Mungu anakula kiapo na Mola wa Muhammad, nitakwenda kuwauliza wote hawa kwa yale yote ambao walikuwa wakiyafanya hapa duniani. Kwa hivyo wewe fanya la kufanya, lakini pata kujua kwamba iko siku utakuja kuulizwa. Ndio anasema sahib Tabarak Dhil Ula, sahibu Duja, anasema mal jawabu idha suilna wa rabbuna shahidun idha fa'alna. Tutajibu nini tutakapoulizwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu aliyashuhudia yote tukiyafanya sisi? Utajibu nini wewe? Utajibu kitu gani? Kwa hivyo jambo la nne, kabla hujafanya maasi aina yote, pata kujua ya kwamba hii mwili ambao unaiendea mbio kuistarehesha, eh? Kwa sababu madhambi ni kustarehesha mwili. Unataka kustarehesha tumbo ikule vizuri, hujali imeingiza halali ama ni haramu. Unataka kustarehesha macho iangalie, hujali na kinachoangaliwa ni ya sawa ama si sawa. Unataka kustarehesha bongo, unataka kustarehesha mwili, unataka kustarehesha uchi. Maasi ni kustarehesha mwili. Hii mwili ambao unaiendea mbio kuistarehesha hii, ndo siku ya Kiyama itatoa ushahidi dhidi yako yale yote ambayo ulikuwa unafanya. Kwa sababu siku ya Kiyama ataletewa mtu faili yake kwamba bana, haya ndio mambo ambayo uliyafanya yote yalirekodiwa na malaika. Binadamu atakataa, atamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi hii faili sio yangu mimi, hii ni faili ya mtu mwingine, labda inafanana na jina yangu. Itaondolewa ile faili, italetwa kamera, yale yote ambayo ulikuwa unayafanya mimi na wewe yalirekodiwa kwenye kamera. Utaletewa video uoneshe yote, utamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi Allah, mimi sijawahi kufanya mambo kama haya. Huyu anafanana na mimi tu, lakini sio mimi, kwa sababu anajua mimi nikikubali hapa itakwenda kuwa ni matatizo na itakuwa siko katika hali ya salama. Ndio Mwenyezi Mungu anasema katika Surati al-Kahf, anasema kwamba walakinna akthara an-nasi jadala, lakini binadamu ni mtu ambaye ni mbishi sana, akiambiwa hivi anasema hivi. Basi itaondolewa ile video, wataletwa mashahidi ambao walishuhudia ukiyafanya, na mengine ulifanya ukiwa na wao na wewe ukiwa pamoja na wao. Watatoa ushahidi, kila mmoja wetu atakwenda kutoa ushahidi juu ya mwenzie. Rafiki atatoa ushahidi juu ya rafiki, ndugu atatoa ushahidi juu ya ndugu, na kila mmoja atatoa na Muislamu mwenzake. Atamwambia Mwenyezi Mungu, wallahi huyu jamaa anamsingizia, huyu hanitakii kheri hata kidogo. Sasa atakapokataa mashahidi na yote ambayo ameshaletwa mbele yake, ndio Mwenyezi Mungu anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutazitia zipu midomo yao, hii mdomo itafungwa na zipu. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sasa mwili itaanza kuongea sasa, mkono itaongea, miguu itaongea, tumbo itaongea, macho itaongea, akili itaongea, kila kitu. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataifungua ile zipu kuipa fursa mdomo na mwili iweze kuwasiliana tena. Kisha mwili utamuuliza mdomo wake, mwili wake, binadamu mwenyewe ataiuliza mwili wake, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Tamuuliza bana, vipi umetoa ushahidi wewe mwili dhidi yetu na unajua sisi tunakwenda kuangamiza? Wewe mkono unatoa ushahidi kwamba sisi tulishika kitu fulani wakati fulani, kitu cha haramu, na unajua pia wewe utaangamizwa, utaunguzwa. Wewe macho unatoa ushahidi juu ya kadhaa, miguu unatoa ushahidi kwamba ulikwenda mahali kadhaa. Mwili utajibu, utasema amenizungumzisha Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kuzungumzisha kila kitu. Akiambia hii miti iongee, miti itaongea.
Mwenyezi Mungu akiambia upepo iongee, upepo itaongea. Akiambia mawe iongee, ukuta iongee. Mungu ana uwezo wa kila kitu. Kwa hivyo pata kujua hii mwili ambao unaiendea mbio hii, wewe unataka kuistarehesha, inakuambia lala usiamke alfajiri, wewe unalala tu, unaona raha. Inakuambia kula ya haram, fanya mambo ambayo ni kinyume, wewe unakwenda unaistarehesha mwili wako. Hii mwili wako itakwenda kuwa ni adui yako siku ya Kiyama. Na la mwisho, Waislamu, pata kujua kwamba ladha ya maasi ni ndogo sana. Usifikiri mtu yote anayeparamia maasi yumo ndani ya kheri ama yuko ndani ya raha. Maasi ni adhabu. Maasi yanamzeesha mtu kabla wakati wake. Maasi yanamtia mtu hofu, na maasi inahatarisha janna ya mtu na uhusiano wake na Mola wake. Kwa hiyo usije ukadanganyika kwamba yule mtu ambaye anayelala na yule aliyeamka kwenda msikitini alfajiri, kwamba watu wawili, huyu yuko sawa, amestarehe bwana, amepumzika, amelala, sheitani tena hawezi kumsumbua, wala akiwa kazini usingizi hawezi kumshika. Lakini huyu ameamka alfajiri, atafika kule ataanza kusinzia, amechoka, ameamka mapema sana. Ni vitu viwili tofauti jamani. Usije ukahadaika kwamba yule ambaye anayestarehe na mke wake wa halali, ndoa ya halali, kwamba ni sawa sawa na yule mwenye kuzini, kwamba hii ni kitendo kama hii, zinafanana hizi. Hata siku moja haifanani. Huyu mwenye kuzini baada ya zinaa tu, sheitani anamwijia, anaanza kumtia hofu sasa. Anamwambia bwana, hebu nenda ukapime, inawezekana umepata mdudu wewe. Lakini angalia mtu akistarehe na mke wake wa halali, ile utulivu wa moyo unaipata pale pale. Takwimu zinaonyesha, madaktari wanasema mwanamume akistarehe na mke wake wa halali katika njia ambaye namna Mtume alivyofundisha, katika njia nzuri kabisa, akimaliza tu huyu mwanamume anapata usingizi pale pale, analala usingizi ambaye mwanana ya ajabu, huku ameandikiwa thawabu, amefanya jambo la kheri, na wenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku mtoto katika hiyo kitendo, mtoto wa halali. Usije ukahadaika kwamba mtu mwenye kunywa pombe ni sawasawa na yule anayekunywa juisi ya kawaida, juisi ya passion fruit iliyochanganywa na karoti au imechanganywa na machungwa ndani yake, inatoa jasho ndani ya friji, kwamba hii ni kinywaji na hii ni kinywaji. Hata siku moja. Hizi ni vitu viwili tofauti kubwa sana. Wewe usije ukahadaika kwamba yule mwenye kutafuna miraa ni sawa sawa na yule anayekula mboga ya mchicha wa nazi. Hii ni mboga na hii ni mboga tu. Hata siku moja jamani, usije ukahadaika. Maasi yanahatarisha uhusiano wa mtu na Mola wake, na inavunja vunja ibada za mtu, inamweka mbali na janna yake, naye mwenyewe hana habari. Kwa hivyo mpaka hapo Waislamu tuyazingatie haya, na huyu baba yetu, ndugu yetu, mzee wetu, mzee Hassan, tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mapema peponi. Huyu ni mzee ambaye ametulea sisi, amefanya kheri nyingi na inafaa tuige mfano wake. Na ameacha watoto huku nyuma ambaye mashallah amewafundisha dini, kila mmoja wao anajua kusoma Qur'ani, kila mmoja wao ameshika masala ya dini. Kwa hivyo ameacha dhuria tayyiba, na tunaona alama za mwisho mwema kwa huyu mzee. Kwa hivyo hakuna la kumzidishia huyu isipokuwa ni kumwombea dua kila mara katika dua zetu, tumletee, tumuombee, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia janna. Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله يبارك الله يبارك فيكم، بارك الله، شكرا.
Mko mpaka lini? Inshallah mkae nyote pamoja mazungumzo. Zungumza, mzee ameshaondoka sasa, nani ambaye atakayechukua yani uongozi wa family na maelewano? Mzee ameacha, mzee mfano ameacha mali nyuma, ameacha kitu cha kurithi. Sasa ndio wakati wa kuzungumza. Hakuna aibu kwamba mzee hata miguu yake haijakauka, mshahara tuyazungumza, si aibu, ndio Mwenyezi Mungu aliposema. Kwa hivyo nyinyi mkae muelewane, time ndio hii sasa hivi, na nyote mko hapa.
Nia safi, mwingine ana nia safi, lakini kuna mwingine katika dini ambaye hana nia nzuri, anataka labda kuwaathiri wenzie ama labda, lakini sisi hatumdhanie yote mabaya, lakini kuondoa hiyo fikra mtu asije akawa naye, ndio ili inshallah watu wakae waeleze Mwenyezi Mungu na ipatikane umoja baina yao. Kila mmoja anapoondoka katika familia ana uzito wake. Baba akiondoka anakuwa na uchungu mkubwa sana. Mama naye uchungu wake ni mkubwa zaidi, na inategemea ile uhusiano baina ya wale watoto na wazazi. Na akiondoka ndugu, nayo mtihani wake unakuwa mkubwa tena zaidi, ama akiondoka dada, akiondoka mjomba. Sasa hapa ni kila mmoja anapoondoka anaondoka na uchungu wake, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka watu wasubiri na mwisho wake atusahaulishe. Lakini lao tusingeweza kuyasahau, yake wengi tungekufa kwa machungu. Mzee ameondoka, jamani, itakuwaje? Na mara nyingi saa nyingine sisi anapoondoka mtu katika family, sasa tunaona ile uzito wake. Ndio tunaona uzito wake zaidi, tumemkosa mtu katika family, ameondoka na hivi na hivi. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atawazidishia subra na atawapa maelewano baina yenu, na mkae muweze kuyazungumza haya kwa sauti moja, na inshallah Mwenyezi Mungu atawaepusha na kila la shari.
Amin.
Barakallahu fiik.
Ah, shukran.